Ndugu mtazamaji wa Rutta TV Tanzania, karibu sana katika kipindi cha Saa ya Uzima ambacho tunaenda kuona miujiza na matendo makuu ya Yesu Kristo asiyebadilika leo, jana na hata milele. Usisahau kusubscribe channel hii ili kuwa wa kwanza kubarikiwa katika kipindi cha Saa ya Uzima. Nyote mnakaribishwa.
Piga, weka, weka. Hii ni mamlaka. Piga. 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 Piga, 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 piga. Beba, peleka mbele. Piga, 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 piga. Piga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga, piga, piga. Moto kwa mamlaka. Piga. Piga mara saba. Piga mara saba. Piga. Piga. Piga mara saba. Piga mara saba. Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Piga. Piga mara saba. Haraka, ndio amri. Ndio amri. Muinue.
Asifiwe.
Amen.
Nawasalimia kwa jina la Yesu. Mimi naitwa Leokadia Faustini. Mimi naitwa Leokadia Faustini. Nilikuwa naumwa tumbo kila siku, tumbo linavimba, alafu na sijisikii njaa kila siku. Nilikuwa nateseka sana, naumwa. Nikawa nimefika hapa, ilikuwa ni Jumapili ya sijui ya tarehe ngapi iliyopita hii ya juzi. Nilikuwa nataka nije hapa nikashindwa. Jumapili iliyopita nikaja hapa. Bwana asifiwe. Mungu ni wa rehema, amenikumbuka, ameniokoa, amenifungua, niko mzima. Usiku nilikuwa na silalagi, naota ndoto mbaya, mara nakula udongo, mara nashtuka shtuka, nafukuzwa na nyoka, lakini Yesu asifiwe, nimepona.
Amen.
Atukuzwe Mungu. Ninayo furaha sana kutoa ushuhuda huu leo tena. Ni kwamba ndugu zangu, nimeteseka na tumbo muda mrefu. Kipindi hicho nikiwa Kilwa, yaani miaka 3 pasipo kupata ufumbuzi wote. Hasa sikio nikawa nimesikiliza redio Irangi FM, nikawa nimemsikiliza mchungaji Benson Rutta katika kanisa hili la Full Gospel Bible Fellowship. Nikawa nimemsikiliza mahubiri yake, yaliniingia vizuri sana. Alisema Mungu hana upendeleo. Na katika mambo ya dunia hii hayana faida yoyote, kwamba mbingu haina mume, mbingu haina mke, wala nini. Siku ukifa utaenda wewe kama jinsi ulivyo. Basi ndugu zangu, nikawa nimekuja kuombewa kwenye kanisa hili. Ndugu zangu, nilipoombewa, ukweli ndugu zangu nashuhudia, nilijisikia ni kama maji ya baridi yameniingia ndani ya tumbo langu na tumbo langu likapata kupona.